Ambayo imetumika mahususi kuboresha haya maeneo, na kwa sababu ni maeneo yetu sisi wenyewe na ni fedha zetu sisi wenyewe, ninaomba niwaelekeze kwamba tuyatunze maeneo haya. Na Shinyanga kama mnavyofahamu, tumekuwa ni watu wa kutunza mazingira, ni watu tunaokwenda sambamba na maelekezo ya usafi, na tumekuwa washindi kitaifa katika masuala ya usafi. Ni imani yangu kwamba eneo hili litakuwa ni eneo safi kwa muda wote na litatunzwa mahususi kwa muda wote.
Sasa mstahiki meya wa MANSPAA ya Shinyanga anakwenda sasa kutoa zulia lile ambalo limemfunika ndugu yetu ambaye ni mkulima ambaye anaonyesha mandhari ya mji wetu wa Shinyanga. Makofi jamani, makofi kabisa, yanaendelea kuonekana. Makofi kwake jamani, asante sana. Huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mpango wa maendeleo ambao Mheshimiwa Mstahiki Meya anausimamia. Karibuni sana kwenye sanamu hii ya Msukuma kwa ajili ya shughuli mbalimbali za upigaji wa picha, lakini ni usimamizi mzuri wa mstahiki meya.
Ambaye ni asili ya wakazi wa MANSPAA ya Shinyanga. Hapa kwenye sanamu hii tunaona kuna mazao mbalimbali, lakini hususan zao la pamba ambalo mwananchi wa Shinyanga yeye ndiye mkulima halisi. Lakini kuna mazao mbalimbali ambayo yamewekwa kando kando ya huu mfuko ambao baada ya kusema haya, asanteni sana, na mradi huu tayari umeshazinduliwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Unaweza ukapiga picha, unaweza ukakaa hapo kwa mapumziko.
Ametuzindulia mradi mzuri sana, mradi ambao utakwenda kupendezesha halmashauri yetu kama alivyosema. Tumpigieni makofi mstahiki meya jamani, tumpigieni. Kwa hiyo juhudi kwetu sisi ni ulinzi, tuzilinde rasilimali hizi ili ziweze kututunza. Sawa ndugu zangu? Naam.